Kumuongelea kocha wa sasa au kocha ambaye yupo kwa kipindi wa sasa wa Simba. Tangia Juma Mgunda aingie, Simba inafanya vizuri sana. Nyie pia ni mashahidi kama viongozi, lakini kwa upande ambao watu ambao mnaipenda Simba mnaliona hilo. Na tangia aingie matokeo ya Simba yamekuwa mazuri na mwendelezo wa Simba umekuwa mzuri. Vipi unaona mtazamo wako, anastahili kupewa kijiti cha kuwa kocha mkuu wa Simba kama mzawa au?
No, unajua swala la uzao kuto uzao mimi sikubaliani nalo. Unajua we are talking about professional football. Professional football maana yake ni kwamba Mgunda leo ni kocha ambaye ana license ya CAF A. Ni kama kocha mwingine yoyote. Na kulingana na taratibu za CAF sasa hivi ni kwamba wameziweka katika mfumo zile leseni zao. Kwa hiyo unapokuwa na license A ya CAF ambayo inakubalika kwa CAF, manake kwa Europe kocha ambaye amesomea ni UEFA Pro license. Kwa hiyo manake Mgunda yeye ukimchukulia leseni yake ni kama ana UEFA Pro. Kwa hiyo ni kocha kama kocha mwingine yoyote. Tofauti yake tu huyu anaitwa Juma Mgunda, lakini kocha mwenye vigezo na uwezo kama makocha wengine wote. Ni kwa sababu tu tumekuwa hatuwapi nafasi sana hawa makocha wetu. Lakini ukiangalia klabu ya Simba tumekuwa na Matola kwa muda mrefu. Na manake tunamwamini, na Simba imekuwa ikiamini makocha ambao wamekuwa ni wa Tanzania. Ni bahati mbaya tu hata tunapotoa nafasi za watu kuomba nafasi za kocha hatupati hizo application kutoka Tanzania. Lakini Mgunda ni kocha mzuri, mzuri sana. Na ukiangalia Mgunda amekuwa akifundisha, Mgunda amefundisha national team. Mgunda amefundisha timu ya Coastal Union, baadaye akaondoka, baadaye akarudi tena. Angalia baada ya kuondoka Coast alivyorudi, alivyoweza kuifanya Coast imeweza kubadilika na kuweza kucheza na kuhakikisha haishuki daraja na ameweza kupeleka mpaka finali ya kombe la FA. Na ukiangalia hata jinsi Coastal Union ilivyocheza ile mechi ya finali na hata mechi zake za nyuma, unaona kabisa hii timu inafundishwa na mwalimu ambaye ana uwezo.
Kwa hiyo Juma Mgunda anaweza akapata mkataba pale Simba?
No, Mgunda ana mkataba na Simba. Mgunda ana mkataba kwa sababu atafundishaje alikuwa na mkataba? Ana mkataba na Simba, sio? Na sijui kwa nini watu wanalihoji sana ili wakati wanamuona Juma Mgunda ndio yuko pale anafundisha. Ni kwa sababu watu wamezoea kuona wazungu wakikaa pale au nini, lakini kiukweli Juma ni kocha mwenye uwezo pamoja na Matola, wote wana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo ni kwamba ana mkataba ndio maana yuko klabu ya Simba.
Mkataba wa moja kwa moja au mkataba wa muda?
Mkataba ni mkataba. Unajua mkataba, hakuna mkataba unaitwa wa moja kwa moja, mkataba wa muda. Mkataba is a contract is a contract. Umeelewa? Tofauti ya contract ni duration, urefu wa mkataba. Ni mkataba urefu kiwango gani? Hilo ndio jambo ambalo unaweza kulizungumza, lakini kimsingi ana mkataba na ndio maana anasimamia klabu yetu.
Sawa. Sasa tutoke kwenye hali ya uongozi tuje kwenye hali ya kuongelea wewe kama mshabiki. Nikupe nafasi moja ya kuchagua wachezaji wawili kutoka Yanga ambao unatamani hata ukiambiwa wachague hawa wahamie Simba utawachagua ni nani na nani?
Mayele na Faisal.
Kwa nini?
No, wachezaji wazuri. Faisal mimi nilikuwa nikimfuatilizia muda mrefu kidogo. Faisal nilianza kumfuatilizia alipokuwa timu ya taifa inacheza, timu ya Zanzibar inacheza mashindano kule Nakuru. Alicheza vizuri sana yeye na yule Bui. Bui namfahamu kwa sababu Bui alishacheza timu yetu ya under 20. Kwa hiyo Faisal nilikuwa simjui, nimeweza kumuona kipindi kile. Ni mchezaji mzuri na akaja, of course alikuwa bado kijana, akaja akasajiliwa na Singida, baadaye akaja Yanga. Kwa amekuwa akicheza vizuri. Ni mchezaji ambaye ana consistent. Si mchezaji ambaye unaona leo anacheza vizuri kesho anakosa, no, ni mchezaji ambaye unaona ana consistent. Ya, na mtu kama Mayele toka ameingia nchini amekuwa akifanya vizuri. Alikuja kama mchezaji wa kawaida, watu wanaona kama ni mchezaji wa kawaida, lakini ukiangalia performance yake, uwezo wake na juhudi anazofanya uwanjani, ni mchezaji mzuri sana.
Okay. Tuliweza kupata taarifa kuwa huyu mchezaji mpya wanamuita Mzungu Jayden pamoja na Okra walikuwa kama wana mzozo hivi kidogo. Unadhani hii inaleta picha gani au hii inaweza ikatengeneza hali gani kwa upande wa wachezaji wao kama wao?
Hamna kitu chochote. Hii ni jambo la kawaida kwenye mpira. Huyu anamwambia huyu hivi, anamwambia ni kitu cha kawaida, wala si jambo la ajabu, jambo la kawaida. Hata Ulaya mambo yanatokea, ni jambo la kawaida. Ni kwa sababu tu Tanzania tunapenda Kufanya jambo linakuwa kubwa bila sababu. Lakini kama watu walifuatilizia, unajua kama waandishi ni vizuri kufuatilizia. Baada ya mechi kuisha, wale ndio wameondoka wameshikana mkono wanaongea. Sasa kama waligombana na imefika to that level ambayo inazungumzwa kwenye media, sidhani kama uko na nini. Ni mambo ya kawaida tu, kupishana kidogo, kutulishana neno wawili watatu, hoja nilipigia pasi, oh hujanipigia na wewe hivi, vitu kama hivyo, yanakuisha na kuisha, mnasonga mbele.
Okay. Sawa, wewe una nini la kuambia wana Simba kwa kumalizia?
No, waendelee kuisupport klabu yao. Kama unafahamu, tuna mechi zetu za ligi ambao tuna mechi tarehe 2 na timu ya Dodoma, timu yangu ya zamani, uwanja wa Taifa. Lakini vivyo tuna mashindano ya CAF. Tuna mechi mbili za na Augusto ya Angola, ambao tunaanzia na away afu tunakuja kumalizia Dar es Salaam. Kwa ni muhimu vile vile tukashirikiana kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu kufika kwenye group stage ili tuweze kusogea kutoka kwenye group stage tuweze kwenda kwenye robo finali, alafu tujaribu kuona kutoka robo finali kama tunaweza kufika nusu finali.
Okay, kwa tathmini yako msimu huu wa ligi Simba inakwenda na uwezo uliokuwa nao, Simba inakwenda kuchukua nafasi ya ngapi?
No, hakuna klabu ambayo inajipigia upato kwamba inataka kuwa ya pili. Simba kwa vyote vile ni klabu kubwa, ingependa kuwa mabingwa, na kama unafahamu tulipoteza ubingwa wetu mwaka jana. Kwa lengo letu kama viongozi kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa tena mwaka huu.